Hapa kuwaomba ndugu zetu, mama zetu, baba zetu, kaka zetu, mkiwa na mchango wowote katika hapa kituo chetu cha watoto yatima, mtukimbilie, msisite, hata kama ni kidogo kikubwa, msituache.
Watoto hawa yatima tunawahudumia kituo cha Jai Ukonga wako 325. Hawa ni wa majumbani, licha ya wengine ambao wako vituoni. Jamii iweze kutukimbilia, iweze kuwakimbilia watoto wetu hawa. Kwa hiyo tunaombeni sana ndugu zanguni, chonde chonde aliyekuwa nacho. Watu wana changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunaombeni ndugu zanguni, shime aliyekuwa nacho atukimbilie kwa ajili ya kuwasaidia watoto yatima hawa waweze kutimiza wajibu wao na ndoto zao katika kusoma.
Majina naitwa Shani Twaha Ali. Nimesimama hapa kutoa shukurani zangu za dhati kwa watu wote waliotoa sadaka zao hizi, japokuwa ni kidogo, lakini tunawashukuru sana. Na yeye mtazamaji ambaye unatuangalia hapa, ukiwa na chochote usisite kututumia, hata kama ni kidogo. Sisi watoto yatima tuna changamoto nyingi sana, lakini ukiwa na kitu chochote utume, usisite, hata kama ni kidogo.
Mngependa kuomba nini kwa sisi taasisi ya Jai Ukonga tuliokuja kuwatembelea?
Tunaomba tusaidie nauli za shule tuweze kufika shule kwa haraka. Tunaweza tukatoka hapa nyumbani saa 12, tunafika shule saa 2 au saa 3 kwa ajili ya usafiri wa shule. Tunaweza tukatembea, shule ni mbali.
Mimi Juma Kasongo Adamu kwa niaba ya wenzangu katika kituo cha Jai Ukonga, changamoto zinazotukabili katika swala la shule, swala la nauli linatukabili, na katika chakula, shule wenzetu wanakula, sisi tunaangalia kutokana na bei kubwa ya vyakula shuleni. Na katika vifaa vya shule, vifaa kama sare, mabegi, madaftari ni changamoto pia kubwa kwetu. Na katika maisha yetu ya kila siku ni changamoto katika kupata chakula, kile chakula ambacho ni kina lishe kamili au mlo kamili. Hivyo ni changamoto kwetu, unakuta kwa siku moja apata mlo mmoja au miwili. Hivyo naomba watu kuweza kusaidia changamoto zetu kuzitatua. Mtazamaji, tunakuomba uchangie sadaka yako ili kutuwezesha kwenye changamoto, kusaidia kutatua changamoto zetu.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mnaitwa Mwipopo, ni amili wa kituo cha Jai Ukonga. Tupo kwenye zoezi letu la kawaida katika siku ya Jumamosi na Jumapili, huwa tumepanga katika utaratibu mzima wa kuwatembelea watoto wetu yatima na kuwapatia sabuni na mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo leo hii tumepita tena kwa mara nyingine, na kesho ni Jumatatu, shule zinafungua. Tumeletea vifaa vya shule, tumeletea sabuni na viburudisho vya juisi. Watoto hawa wako 325 ambao tunawahudumia. Hivyo tukipata chochote huwa tunawakimbilia katika hali ambayo iliyokuweko. Watoto hawa yatima tunawahudumia kituo cha Jai Ukonga wako 325. Hawa ni wa majumbani, licha ya wengine ambao wako vituoni. Kwa hiyo tunachokipata ndivyo tunavyowakimbilia na kuweza kuwapatia. Hivyo tunaomba sana sana jamii ielewe hivyo. Bado tuna changamoto kubwa sana kuwafikia watoto wote kutokana na mahitaji na uwezo uliokuwepo na kutokana na shughuli nyingi za kituo ambazo tunakabiliana nazo, kwa sababu pamoja na mengine tunahudumia wagonjwa majumbani, wagonjwa hospitalini, wengine wamelazwa, chakula pamoja na mahitaji mengine mbalimbali ya kibinadamu. Hivyo tunazidiwa kutokana na mazingira mazima na kazi tunazofanya. Hivyo tunaombeni jamii iweze kutukimbilia, iweze kuwakimbilia watoto wetu hawa. Watoto hawa mnavyoona hapa, kuna wengine wanakwenda shule, wengine hawaendi shule kwa sababu ya nauli. Wengine kila shule chakula hawana, hawali. Wako vijana wa form 4 hapa, wako wengine wa darasa 7. Hawa wote tunavyowaona ndugu zanguni, wanapofika mahala wakashindwa kwenda shule, basi tujue kabisa wamekata tamaa, na katika zile hiyo tayari kwamba tujue kabisa kwamba hawa ndio watakuwa kesho ni panyarodi, wengine kwa ni wa kiume, na kesho watakuwa wengine ni changudoa, na mtawasema vibaya mitaani kwamba hawa ni changadoa, lakini kutokana na msingi mzima tumeshindwa kuwasaidia watoto wetu. Kwa hiyo tunaombeni sana ndugu zanguni, chonde chonde aliyekuwa nacho. Watu wana changamoto kubwa sana. Wengine wanakula shule kwa wiki mara moja, wengine mara mbili, chakula kwa siku 1500 shuleni. Yote hii wanashindwa kwa sababu ya mazingira ya maisha wanaishi. Leo mtoto yatima ambaye analia uji, anashindia uji mlo mmoja, atapata shilingi 2000 kwa ajili ya mtihani, atapata shilingi 2000 kwa ajili ya kulipia chakula. Jambo hili ndugu zangu ni mtihani sana kubwa kwetu. Kwa hiyo tunaombeni ndugu zangu, shime aliyekuwa nacho atukimbilie kwa ajili ya kuwasaidia watoto yatima hawa waweze kutimiza wajibu wao na ndoto zao katika kusoma.
Nimesimama hapa kuwaomba ndugu zetu, mama zetu, baba zetu, kaka zetu, mkiwa na mchango wowote katika hapa kituo chetu cha watoto yatima, mtukimbilie, msisite, hata kama ni kidogo kikubwa, msituache.